Rafiki yangu mpendwa, acha huu upumbavu kwenye fedha. Karibu kwenye kipindi chako cha Ongea na Kocha Dr. Makirita Amani, kipindi maalum kwa sababu kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Sasa marafiki huwa tunaambiana ukweli. Na mimi bwana, leo rafiki yako nataka nikwambie ukweli kabisa kwamba acha huu upumbavu kwenye fedha. Sasa nianze na upumbavu. Ninaweza sema bwana, leo kocha ameamua kututukana, amesema sisi ni wapumbavu na nini. Wanasema upumbavu ni kufanya jambo lile lile kwa namna ile ile na kutegemea kupata matokeo ya tofauti. Huo ni upumbavu. Lakini pia upumbavu ni kuwa hujui kitu alafu unajifanya unajua. Hujui au unajifanya unajua. Sasa kwenye fedha kuna ujinga ambako mtu anakuwa hajui, anajifunza alafu anajua na anaacha. Lakini kuna upumbavu ambapo mtu anakuwa hajui alafu anajifanya anajua, au anafanya mambo yale yale kwa namna ile ile na kutegemea kupata matokeo ambayo ni ya tofauti. Sasa leo nataka nikueleze kitu kimoja rafiki. Kuna kauli moja anasema hivi, kama kipato chako ni shilingi 10,000 na ukatumia shilingi 9,900, wewe una akili. Kama kipato chako ni shilingi 10,000 ukatumia shilingi 10,100, wewe ni mpumbavu. Sina vizuri rafiki yangu. Sasa tofauti ni nini? Tofauti kuna shilingi 100. Mmoja amepungua, ametumia 100 pungufu, mwingine ametumia 100 ya ziada. Yaani umetumia 100 ambayo huna. Unajua maana yake nini? Maana yake umekopa. Umetumia zaidi ya kipato chako, umekopa. Sasa basi, mtu ambaye anatumia 100 pungufu, akizikusanya hizi 100 100 ambazo ameziokoa kwenye kipato chake, akaziweka mahali pazuri, zinakuja kuzaa utajiri mkubwa. Huyu ana akili. Lakini kuna huyu ambaye anatumia 100 100 ya ziada. Maana mwezi huu ametumia kwenye kipato chake ametumia shilingi 10,100 ambayo alikuwa hana. Kwa maana mwezi unaofuata au wakati malipo yanayofuata atatumia, atakuwa tena na 100 ambayo anadaiwa. Kwa hiyo atakuwa sasa anazungumzia 9,900. Tena 100 nyingine ambayo hana inayofuata. Kwa hiyo anafika wakati mpaka ile 10,000 yote sio ya kwake, anawalipa watu wengine. Huo ndio upumbavu. Na hapo ndipo watu wamekuwa wanakaa kwenye umaskini maisha yao yote. Haianzi popote umaskini, hauanzi kwenye kipato, umaskini hauanzi kwenye sijui ni una bahati, una bahati. Inaanzia tu hapa kwenye mtazamo wako na fikra zako. Unachukuliaje kipato chako? Kwenye kila kipato, je, unatumia zaidi ya kipato au pungufu ya kipato? Sasa yani hivyo tu. Ukiweza kutumia pungufu ya kipato chako, iwe pungufu yoyote ile, tayari una akili, tayari utajenga utajiri. Lakini ukitumia ziada ya kipato chako, ziada yoyote, hata kama ni kidogo kiasi gani, hauwezi kujenga, utajenga umaskini mkubwa sana, kwa sababu yale madeni yanajikusanya kwa muda mrefu na yatakuja kuwa mzigo mkubwa sana kwa kuweza kupiga hatua. Je, rafiki yangu, unataka kuendelea na upumbavu kwa kuendelea kutumia kipato chako zaidi? Una matumizi makubwa kwa kipato chako? Au unataka kuwa mwerevu, unataka kuwa na akili, unataka kuwa na hekima, utumie pungufu ya kipato chako ili uweze kujenga utajiri? Rafiki, uchaguzi ni wako. Uchaguzi ni wako. Maisha ni yako na uchaguzi ni wako. Napenda kuambia watu kwamba mimi ninachokupa ni maarifa sahihi. Lakini sasa kuyafanyia kazi hayo maarifa ni wewe mwenyewe uamue. Si ndio? Wanasema unaweza kupeleka punda kwenye maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Sasa mimi ninachokuambia kama rafiki yangu ni kwamba kwenye kipato chochote kiingiza, ushaelewa? Usikitumie chote. Kwa vyovyote vile, piga, ua, garagaza, vyote utakavyoweza, baki na kiasi kidogo kwenye kile kipato. Na kwa sababu najua hii ni changamoto kwa wengi na wengi hatuna nidhamu ya aina hii, nimeandaa programu maalum ya naita NGUVU YA BUKU. Hii ni programu ambayo ina mafunzo endelevu ya akiba na uwekezaji na kufanya kwa vitendo. Sasa unajua unajifunza sana, unaangalia hizi video, umesoma vitabu vyangu, umefanya mambo mengi, lakini haujawahi kufanya kwa vitendo kuweza kufanyia kazi ya mambo ambayo unajifunza. Kwa hiyo kwenye hii program utafanya kwa vitendo na utaanza kwa fedha ndogo tu, shilingi 1,000 kwa siku. Ukisema ni ndogo, ukiwekeza nyingi zaidi sawa. Ukisema ni kubwa, Anza na 100. Nataka ni wewe uchukue hatua. Usiniambie sasa nisubiri nipate hela nyingi nifanye mambo. Tunaanza na kidogo ulicho nacho, tunajenga utajiri mkubwa sana kwa kuacha upumbavu, kwa kutumia kipato chochote na kwa kuwa werevu wa kuweka akiba, wa kutumia pungufu ya kile kipato kuwekeza na kupata matokeo ambayo ni makubwa sana. Karibu rafiki kuwa kwenye programu hii, tuma ujumbe wenye maneno nguvu ya buku kwenda kwenye namba 0678977007. Ni 0678977007. Nguvu ya buku inaweza kukutoa kimaisha. Karibu sana.